Utampenda Mungu kama vile Petro alivyosema jana. Mungu hakumwambia tubu dhambi zako ndio nikusaidie. Mungu alimwambia we ni azime tu, we ni azime tu, ni azime tu chombo chako. Na baada ya kuazimwa chombo, akamaliza lile kusudi la Mungu. Akamwambia Petro, tupia nyavu zako upande huu. Yesu alikuwa anaangalia katika roho. Akamwambia usijali. Alipofanikiwa akaondoka, mwanaume anamwambia ondoka mbele zangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Mimi hapa ni mwenye dhambi. Ondoka. Yesu akamwangalia akamwonea huruma. Akajua hakumfukuzi Yesu, ila anaziungama dhambi zake. Kutoka hapo kina Petro akawa mvuvi wa wanadamu. Kutoka hapo historia yako inaenda kubadilika. Petro alikuwa anaitwa Simoni Bar-Yona. Kutoka hapo nakwambia Mungu anapochange maisha yako, utasikia hata kama ni kijana mdogo, unasikia wazee wanakuambia, mzee wangu, kijana wangu. Nakwambia mama, unaenda kubadilika. Maana sikiliza, baraka zinatoka kwa Bwana. Baraka zinatoka kwa Mungu wewe. Ndio maana watu waliobarikiwa walibadilishwa majina yao. Ibrahim alitoka kwenye kizazi maskini sana na cha kichawi kwa kina Tera. Lakini wakati Mungu anambariki na anaendelea kumbariki, akabadilishiwa jina kutoka Abraham akawa Ibrahim. Mke wake kutoka Sarai akawa Sara. Sikiliza, Mungu akikubariki baraka zinabadilisha jina lako. Yakobo alipokutana na jeshi la malaika na Mungu akiliongoza, zamani ile Yesu Kristo anaitwa neno la Mungu, akakutana nao akashindana nao siku kucha Yakobo. Asubuhi wanaambia malaika, wanambia ondoka bwana, kumekucha, sisi tunataka kurudi mbinguni. Asema siwezi kukuachilia mpaka unibariki. Sikiliza, nikubarikije? Nimembariki baba yako, nimembariki Ibrahimu, nimembariki na baba yako Isaka. Wewe naye unataka nikubarikije? Nyie ni kizao wa baraka. Asema sawa, hizo uliwabariki wazazi, nataka za kwangu kwa sababu nakutegemea. Sikiliza, Mungu akamtengua kama ishara kwenye uvungu hapa, akamtengua tu pap, alafu akambariki. Alipombariki hakumuita tena Yakobo, akamuita Israeli. Nataka kuambia, naona Waisraeli kweli kweli ambao hawana hila, ambao Mungu anaenda kuwabariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Historia yako inakwenda kubadilika Bwana. Historia yako inakwenda kubadilika. Haleluya.